33 mstari wa 5. Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, wana wa Israeli, ni nyinyi watu wa shingo ngumu, kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza.
Ndiyo.
Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri, ili nipate kujua nitalowatenda. Mstari wa 6. Basi wana wa Israeli wakavua vyombo vyao vyote vizuri.
Ndiyo.
Mstari wa 7.
Ishi hapo. Kwa hiyo Bwana alikuwa anamwambia Musa, wakati Mungu alikuwa anaongea na Musa, anapeleka ujumbe kwa wana wa Israeli, akakuta wana wa Israeli wana vitu ambapo wanatembea navyo, vitu ambavyo walivyoshikamana navyo, ambavyo wanaviamini ni vitu vilivyo vizuri juu ya maisha yao, kwamba ni vitu vinavyowasaidia juu ya maisha yao. Bwana anawaambia, waambia Musa, hao watu wasipovua, wasipoondoa hivyo vitu walivyoviweka ndani ya mioyo yao kwamba ni vizuri, dakika moja inaweza likawaangamiza. Kwa sababu gani? Wana mioyo migumu, kwa sababu hawasikii. Ndipo Biblia inasema Musa akaenda, alipoambia, ndipo wakaondoa vile vitu vilivyokuwa vizuri ndani yao, ndipo Bwana akaanza kuwatendea.
Urejesho TV, habari njema kwa wote.
Urejesho TV, habari njema kwa wote.
Kwa lazima uangalie na ndani yako kuna kitu gani ambacho umekiambatanisha kwamba ndio kinga juu ya maisha yako, kwamba mimi hiki kitu lazima niking'ang'anie. Unaweza ukashangaa kuna watu wapo kwenye ibada, lakini wanailizi wameweka mfukoni. Kwa sababu gani? Ukimwambia ondoa, anakuambia ni kinga yangu. Ukimwambia ondoa, anakuambia hii ndio maisha yako. Kwa sababu gani? Anazuia Mlevi anaanza kuwa mlevi, alikuwa sio mgomvi, anaanza kuwa mgomvi. Kwa nini anaanza tabia hiyo? Maanake hawezi kutawala ile fedha, bali ile fedha ndiye inayemtawala, kwa sababu ndiye inayemwongoza. Mtu umepata nafasi, lazima ujue kwamba ile nafasi lazima uitawale ili irejeshe marejesho. Kazi ndio inatakiwa ilete mrejesho, sio wewe ukaite kazi mrejesho. Halo, mrejesho ile ndio inatakiwa ikupe, kwa sababu wewe ndio unaitawala. Ndio maana fedha kama fedha ikikaa ile hawezi kukwambia njoo, bali imekaa tu yenyewe inakusubiri wewe hata kuenda ibebe mumiliki. Kwa hiyo hata sisi wenyewe unaweza kukaa, Mungu akikutaka anakuambia njoo, kamata. Hana una mamlaka juu ya Mungu na fedha haina mamlaka juu yako. Hata uliweke hapo funguo mpaka uende ulikute limeweka hapo hapo. Hata kama ni gari umenunua ya kifahari, mpaka uende mwenyewe ulishike ndio itatoka. Maanake wewe ndiye mwenye mamlaka kuiambia itoke, ndio mwenye mamlaka kuiambia ikae. Kwa hiyo hata kazi, wewe ndiye mwenye mamlaka kwamba nikufanye au ninyamaze. Maanake ni kwamba ikikuamrisha ndio sasa unakuta mambo yanatokea tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue kwamba unaamrishwa na nini. Wewe unatawala nini? Nini unachotawala? Ndio maana Boazi kila wakati akiangalia kwamba mwanangu mimi ninamtawala, alafu afanye tofauti, unakuta anakukata mlija. Sasa lazima na ujue ile misingi ya vitu ulivyopewa ili vitawale. Unawezaje kuwa navyo? Unawezaje kuvicontrol? Wengine anaweza kuwa na familia, huwezi kuicontrol familia, lakini ni baba, lakini huwezi kuicontrol familia. Ni mama, lakini hawezi kuicontrol familia. Ni dada, hawezi kucontrol wadogo zake. Ni kaka, hawezi kucontrol wadogo zake. Sasa kama hujui ukubwa wako uko wapi? Halo? Kama huwezi kucontrol kitu ambacho una mamlaka nacho, unategemeaje? Maana yake usipokicontrol kile kitu kitakuja kitakucontrol wewe. Sasa ndipo ilivyo kwenye vitu vilivyo kwenye dunia, kwamba usipoangalia ukavicontrol vitakucontrol wewe, na vikisha kucontrol vinakutoa kwenye ramani. Halo, vinakawipa kwenye mamlaka. Wewe una mamlaka. Ndio maana ushauri wako unatakiwa, mshauri wako ni mwenye mamlaka ya juu. Ndio maana hata tunaongeaga kwamba ni kitu kibaya sana kama kiongozi wa juu atatoka kwenda kuomba ushauri kwa mtu mdogo, au mtu yuko kwenye ndoa yake anaenda kuomba ushauri kwa mtu asiyekuwa na ndoa. Yaani wewe ni kiongozi unaenda kuomba ushauri kwa mtu ambaye sio kiongozi. Wewe uko kwenye ndoa yako unaenda kuomba ushauri kwa mtu asiyekuwa na ndoa. Maana yake unategemea ushauri nini sasa? Kwa sababu yule unaenda kufuata kitu ambacho hakina msaada zaidi ya kukupotosha. Ni sawasawa na kuambia kwamba vitu vilivyo juu ya dunia Bwana amekupa ukavitawale, lakini ukisha vitawala unavitawala kwa namna gani? Usipoangalia vinakutoa kwenye msingi wa Mungu. Vikisha kutoa kwenye msingi wa Mungu, Bwana anaghadhibika, na Bwana kisha ghadhibika, anakutoa kwenye kiti chake. Akisha kutoa kwenye kiti chake, sasa unabaki huna sehemu yoyote, kwa sababu vitu vyake ni vya kwake, amekupa kwa zamana tu. Hiyo nguvu ulio nayo ni zamana tu. Hiyo elimu Uende uchukue dirishani, mshahara imeingia. Ndio maana unapoenda kwa bosi, unapoenda kazini, maana yake unajipendekeza kwa bosi ili akuone unafanya vizuri, ili mwisho wa siku akupende. Akisha kupenda, kama mshahara ulikuwa kidogo, anaanza kukuongezea, anasema ninaona, wanaona huyo binti anafanya kazi vizuri, ninaona huyo kijana anafanya kazi vizuri, ninaona huyu mama, huyu baba anafanya kazi vizuri. Sasa kwa sababu anafanya kazi vizuri, ngoja nimwongeze mshahara. Ngoja nimwongeze mshahara. Alafu ndio nashangaa sasa, kama ulikuwa kwenye kacheo kadogo, nakwambia sasa, kuanzia sasa hivi tumepanga, tumeangalia wafanyakazi bora ni fulani, kwa hiyo sasa hivi tunampandisha ngazi, kwa sababu kama amefanya hapa chini, hata juu yake atafanya vizuri. Kwa hiyo kwa Mungu ndio iko hivyo, kwamba anaweza kukuongoza, anaweza kukupandisha juu. Maana yake ni kwamba anakupandisha kulingana na kazi uliyoifanya. Sasa kazi hujafanya vizuri, ndugu yangu, kweli mshahara utapanda kweli? Kweli cheo kitaongezeka kweli? Zaidi ya watu kukaa na kujadili. Lazima ujue kwamba Biblia inasema, Mungu akasema tumuumbe mtu, maana yake kuna jopo. Kwa sababu Biblia inasema hata mbinguni kuna wazee 24 wako pale wanasujudu, wako pale wanaanguka, lakini Mungu wakati fulani anapotaka kwenye maamuzi anasema kuna malaika wako mahali pale, anasema kwamba kuna nafsi tatu ziko mahali pale, akasema sasa tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Walikaa jopo. Lazima nikwambie kwamba na Mungu anapotaka kukupandisha katika viwango, kuna jopo la mbinguni linakaa, kuna jopo linakaa linakujadili, kuna kikao kinakalika mbinguni kwamba huyu mtu hata kama anataka kuondoa kwenye nafasi, kuna kikao kinakalika. Alafu anaangalia kwamba sasa pale tumweke nani nafasi yake yule? Ah, pale oh, sasa pale mbona nikiangalia, okay, sasa nani? Kwa sababu hatuwezi kumwondoa kama hatujaweka nafasi ya mtu kukaa. Jopo linakujadili wewe huna habari, kama vile ambavyo Biblia inasema wakati Ayubu, wakati Mungu na yule shetani walikuwa wanajadiliana, wakati Ayubu hayupo, Ayubu anafanya mambo yake wala hana habari, lakini shetani anasema yule anakuabudu kwa sababu umempa. Na Mungu anasema hapana, yule ni mtumishi wangu. Ayubu wakati huo hayupo, lakini mwisho wa siku walipojadiliana, Mungu anamwambia sasa ninamwondolea. Hakumwambia Ayubu ninakuondolea. Ayubu alishangaa mambo yanatokea, anashangaa nyumba zinaharibika, anashangaa watoto wanaondoka, anashangaa magonjwa yanaingia, anasema kuna kitu gani? Mwisho wa siku anaanza kuhangaika, anaanza kusema kuna nini? Marafiki wanashangaa, mke wake anasema inawezekana huyo mtu amekufuru Mungu, inawezekana kuna tendo amefanya mabaya, kwa sababu Ayubu hakujua na mke wake hakujua. Mwisho wa siku Ayubu akawa mpole, akagundua ni